Karibuni sana katika kipindi hiki maalum. Leo tutazungumzia moja ya idara katika bodi ya uhasibu na ukaguzi wa fedha NBAA. Kama ambavyo mtakumbuka, NBAA ilianzishwa mwaka 1972 ikiwa na jukumu la kusimamia taaluma ya uhasibu hapa nchini. Bodi ya wakurugenzi inazo kamati sita na kamati ya elimu na machapisho ni moja ya kamati hizi ambayo mimi ni mwenyekiti wake. Kwa hiyo leo napenda kuzungumza kidogo majukumu ya kamati hii na tunapoelekea mwisho wa kilele cha hitimisho la miaka 50 ya NBAA tangu ilipoanzishwa. Katika kamati ya elimu na machapisho kuna mambo sita muhimu ambayo kamati hii inashughulikia. Jambo la kwanza ni kutengeneza mitaala ya elimu ya uhasibu, mitaala inayotumika na vyuo vinavyotumia mitaala ya NBAA, lakini mitaala inayotumika kuwatahini wale wanaofanya mitihani ya NBAA. Jambo la pili ni kuhamasisha wadau kuanzia shule za sekondari kupenda na kujiunga na taaluma ya uhasibu. Jambo la tatu, kusimamia vyuo vya elimu ya juu vinavyotoa mafunzo ya uhasibu. Hivi ni vyuo ambavyo viko chini ya TCU na vile ambavyo viko chini ya NACTVET. Pamoja na hayo, kamati inasimamia uandaaji wa vitabu na machapisho vinavyosaidia kuongeza uelewa na wepesi wa kujifunza. Jambo la tano, tunatoa huduma za maktaba. Huduma hizi ni kwa wale wanaojiandaa kwa ajili ya mitihani ya NBAA pamoja na wadau wengine. Mwisho, tunatunga na kusimamia mitihani ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu Tanzania. Labda nizungumze kuhusu swala la mitihani. NBAA tangu kuanzishwa mwaka 1972, baada tu ya miaka mitatu, mwaka 1975 ilianza kutunga mitihani ya fani ya uhasibu. Kwa tangu mwaka 1975 NBAA imekuwa ikitunga na kusimamia mitihani ya uhasibu. Sasa ni uzoefu wa miaka takribani 47, si muda mchache. Kwa sasa mitihani inafanyika katika mihula minne kwa mwaka, mihula miwili mikubwa na mihula miwili midogo. Mihula mikubwa inafanyika mwezi wa 5 na mwezi wa 11, Mei na Novemba, na jumla ya mitihani 24 hutahiniwa katika muhula huu mkubwa. Lakini tuna mihula midogo miwili mwezi wa pili na wa 8, Februari na Agosti. Katika mihula hii kuna mitihani 7 inayotahiniwa, na muhula huu mara nyingi ni maalum kwa ajili ya wale ambao wangependa kujiunga na taaluma ya uhasibu nchini, lakini wamepata elimu zao katika nchi tofauti. Utatambua kwamba kila nchi ina namna yake wanavyoendesha mafunzo na baadhi ya mambo ni tofauti kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa mfano, somo la sheria. Mtu aliyesoma uhasibu nchi tofauti na Tanzania atakuwa amesoma sheria tofauti. Kwa anapohitaji kutambulika kama mhasibu nchini, lazima aoneshe kwamba ana utambuzi pia wa kutosha kuhusu sheria ya Tanzania. Hivyo atatakiwa kufanya mtihani wa sheria. Hii inafanyika wakati wa mihula midogo, mwezi wa pili na mwezi wa 8. Lakini pia tuna mitihani ya astashahada na stashahada ya viwango vya kimataifa, yani uandaaji wa hesabu za serikali na mashirika ya umma IPSAS. Hii pia inafanyika katika mihula midogo mwezi wa pili na mwezi wa 8. Jambo la tatu, napenda kuzungumza juu ya wahitimu. Tangu kuanzishwa kwa mitihani inayosimamiwa na Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi Tanzania NBAA mwaka 1975 hadi mitihani iliyopita mwezi wa 8 2022 jumla ya watahiniwa 26,287 wamehitimu. Kati ya hawa 11,616 ni wahitimu wa ngazi ya juu ya uhasibu, yani Certified Public Accountant CPAT. 1537 ni wahitimu wa cheti NADI ambacho hakitolewi tena tangu mwaka 1991. Kuna kundi la tatu wahitimu 4154 wahitimu wa cheti cha utunzaji wa vitabu vya hesabu Accounting Technician. Kundi la nne ni wahitimu 5646, hawa ni wahitimu wa cheti cha NABOSE ambacho nacho hakitolewi tena. Na mwisho ni wahitimu 2971 wa cheti cha BBC ambacho nacho hakitolewi tena tangu 1991. Baadhi ya wahitimu hawa wapo wakifanya kazi katika serikali kuu, katika mashirika ya umma, katika mashirika binafsi na baadhi yao wamejiajiri. Nipende pia kutambua kwamba wahitimu wamekuwa wakiongezeka sana siku za karibuni. Kwa mfano, katika mahafali ya 44 iliyopita mwezi Oktoba mwaka huu 2022, jumla ya wahitimu 1155 walifuzu na kustahili kupewa tuzo na vyeti vya NBAA. Na kati ya hawa 50% walikuwa ni wanawake. Kwa si tu kwamba wahitimu wanaongezeka, lakini pia wahasibu wa jinsia ya kike wamekuwa wakiongezeka siku za karibuni, na hili ni jambo jema. Jambo la tatu ambalo napenda kuzungumzia ni kazi ya kusimamia taaluma. Bodi imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali pamoja na kusimamia vyuo vyote vinavyofundisha masomo ya uhasibu nchini. Katika hili kumekuwa na kupitia mitaala ya vyuo hivyo ambavyo mitaala hiyo inatakiwa kulandana na mitaala ya Bodi ya Uhasibu na Ukaguzi Tanzania NBAA. Hadi sasa jumla ya vyuo 24 vikiwa kati ya vyuo vilivyo chini ya TCU na NACTVET vinahudumiwa na kusimamiwa na Bodi ya Uhasibu Tanzania. Bodi pia imejihusisha katika kuandaa watahiniwa kwa ajili ya mitihani ya bodi. Bodi haifundishi, tofauti na vyuo ambapo tunategemea pengine wanafundisha na kutahini. Bodi haifundishi, inatahini, lakini inachukua jukumu la kusaidia katika maandalizi ya watahiniwa hawa. Hii ni pamoja na kuratibu na kusajili vyuo mbalimbali vya mafunzo kwa ajili ya wanaoandaa kwa ajili ya mitihani ya CPA na mitihani ya bodi kwa ujumla, au wanaita review centers. Jambo jingine ni kuhusu vituo hivi. Kwa sasa viko vituo 46. Kwa bahati mbaya vituo hivi vingi vipo mijini na kwenye majiji makubwa. Lakini basi tuna habari njema kwamba kuna kituo kimoja kati ya hivi ambacho kwa sasa kinatoa mafunzo yake kwa njia ya mtandao na hivyo kuruhusu watahiniwa wengi na wanafunzi wengi kadri inavyowezekana kuweza kupata huduma kokote waliko nchini. Jambo la tano, napenda kuzungumza juu ya baadhi ya mambo ambayo NBAA inafanya katika kukuza taaluma ya uhasibu. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ni kuendelea kutunga na kusimamia mitihani ya uhasibu kwa ubora wa kimataifa. Nilidokeza hapo mwanzo kwamba sasa NBAA ina umri wa miaka 47 ikisimamia mitihani. Umri katika kazi miaka 50, lakini kwa swala la mitihani miaka 47. Si muda mchache. Kwa imeendelea kutunga na kusimamia mitihani kwa viwango vya kimataifa. NBAA pia imeendelea kusimamia vyuo vinavyofundisha uhasibu hapa nchini. NBAA imehusika pia na utoaji wa vitabu vya uhasibu kwa vyuo vilivyo chini ya TCU pamoja na NACTVET pamoja na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, mwaka 2020 jumla ya vitabu 60,000 vilitolewa na NBAA. NBAA imekuwa ikishiriki pia kama wadau katika makongamano mbalimbali ya wadau yanayohusisha kupitia mitaala ya uhasibu katika vyuo mbalimbali. Si hilo tu, NBAA imekuwa ikitoa semina mbalimbali ya jinsi ya kufundisha, kutahini na usahishaji wa mitihani ya taaluma ya uhasibu, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha walimu kutoka vyuoni katika mazoezi haya ili kuwajengea uwezo. Warsha mbalimbali kwa watahiniwa tarajali, warsha kwa ajili ya wanafunzi wanaojiandaa kwa mitihani ya bodi imekuwa ikitolewa, pamoja na warsha mbalimbali kwa ajili ya walimu wanaofundisha katika vituo vya maandalizi ya watahiniwa, yani review centers. Nipende kuzungumza kidogo juu ya changamoto ambazo tumeziona na tunajitahidi kukabiliana nazo. Changamoto kubwa katika ambayo pengine inahusika na idara yangu ya elimu na machapisho ni kwa kiasi fulani, mara nyingi matokeo ya mitihani si mazuri. Watu wengi hawafanyi vizuri, na zipo sababu nyingi ambazo napenda kuzungumza. Moja ya sababu hizi ambayo ni kubwa ni kuwa na maandalizi hafifu. Maandalizi hafifu huchangiwa na vitu vingi. Jambo la kwanza ni maandalizi hafifu katika ngazi za vyuo wanakotoka. Ikumbukwe kwamba NBAA haifundishi, inatahini. Kwa inategemea mchango mkubwa kule ambako mwanafunzi anatoka. Sasa mifumo ya NBAA ambayo ni profession inakuwa tofauti kidogo na vyuo ambavyo pengine wakati mwingine wanaangalia zaidi taaluma. Na hata wakati mwingine baadhi ya vyuo hutumia semester system. Utakuta kuna muunganiko kidogo sana wa somo fulani ambalo pengine limeguswa katika semester ya mwanzo. Mtu anapofika mwaka wa tatu hakumbuki kabisa. Anakuja kukutana na mitihani ya NBAA mwaka mmoja, miwili, mitatu baada ya kuwa amesoma. Kuweza kuunganisha haya yote kwa wakati mmoja inakuwa ni changamoto. Ikumbukwe kwamba baadhi ya watahiniwa hawa ni wafanyakazi. Kazini anatakiwa saa 1:30 mpaka saa 10 afunge kazi, akimbie review classes, afanye review, akimbie nyumbani, afike saa 4 usiku alale, aamke kwenda kazini, afanye hivi kwa muda wa miezi mitatu na atakiwe kuingia kwenye mitihani. Muda unakuwa hautoshi. Na kwa bahati mbaya baadhi ya waajiri hawatoi ushirikiano wa kutosha, kunakuwa hakuna muda wa kutosha kufanya maandalizi. Hivi vyote vinachangia katika maandalizi hafifu ya watahiniwa hawa. Na pia kuna changamoto nyingine sasa, hii si kwa kiasi kikubwa, lakini baadhi ya watahiniwa wameona mitihani ya NBAA kama a going concern, kitu tu kinachoendelea. Kwa hiyo wanaingia bila maandalizi kama kwenda kujaribu. Changamoto ipo kule tunakotoka na tunajitahidi kuzikabili. Na changamoto nyingine ni utofauti uliopo kati ya kile ambacho wametegemea kukipata wanapokuwa vyuoni na kile wanachokuja kukikuta katika mitihani ya NBAA. Vyuoni mara nyingi mwalimu anayekufundisha ndiye anakuja kukutahini. Kwa wakati mwingine wanafunzi wanakuwa wavivu, wanakalili majibu na maswali, na wakati mwingine walimu hawako makini, wanarudisha maswali na majibu. Sasa inaweza ikampatia ufaulu mwanafunzi kwa kiasi fulani, lakini kuja kuunganisha kitu cha somo fulani na somo lingine na kukutana na mitihani ya NBAA ambayo imelenga katika kupima uwezo wa kutenda, sio tu uelewa, inafanya wengi wanashindwa. Bodi ya NBAA imekuwa ikiweka jitihada mbalimbali kukabiliana na changamoto hizi. Bodi imeendelea kuwaasa wahitimu kujiandaa vema kabla ya kufanya na kujiandikisha mitihani yao, kujiandikisha na kufanya mitihani yao. Bodi imeendelea kutoa vitabu vyake na tangu mwaka 2020 vitabu hivi vinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo mtu kokote aliko anaweza akaviona vitabu hivi na kusoma. Bodi inawahimiza waajiri kusaidia watumishi wao na kuwapa muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mitihani. Bodi pia imekuwa ikiendesha warsha mbalimbali kwa wanafunzi pamoja na walimu ili kuwajengea uwezo. Mwisho, labda nipende kuzungumza machache kuhusiana na mchakato mzima wa mitihani na maandalizi ya wanafunzi hawa. Bodi itaendelea na inaendelea kujitahidi katika suala zima la kuhakikisha inasimamia taaluma ya uhasibu nchini. Lakini tunahitaji msaada mkubwa kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja mdau mkuu mwanafunzi. Kwa upande wa watahiniwa wao tunawaomba watatakiwa zaidi kujifunza kwa bidii ili kuhakikisha kwamba wanapoingia katika mitihani wako tayari kuifanya mitihani hiyo. Kuna haja ya wahitimu kuandaliwa vyema vyuoni. Pengine nitumie muda kidogo hapa. Jambo la kwanza ni vema mitaala ihuishwe mara kwa mara kuendana na hali ya mitaala ya NBAA pamoja na hali ya mabadiliko ya uchumi na dunia inakokwenda. Jambo la pili, ufundishaji uzingatie uelewa jumuishi, kuunganisha kitu kimoja na kingine, maana anapofika katika utendaji unatakiwa uelewa jumuishi, si uelewa wa kitu kimoja kwa peke yake in isolation. Hapana. Wafundishaji wawe na sifa stahiki katika kufuzu, lakini pia katika kutenda. Hapa kuna changamoto kidogo. Si ajabu ukakuta kwa mfano mwalimu anayefundisha auditing hajawahi kufanya auditing, anafundisha namna ya kufanya auditing. Mitihani ya NBAA inapima namna ya kufanya auditing. Mwalimu hajawahi kufanya auditing, mwanafunzi hajawahi kufanya auditing. Hapa panakuwa na changamoto kidogo, na pengine kama ingewezekana, ni wakati sasa ambapo pengine tunahitaji hata kuwa si tu student placement, tunahitaji pia kuwa na staff placement, kuhakikisha kwamba walimu wetu wanapata nafasi kupita sehemu za kazi baada ya kuanza kazi kama walimu, wakatende akajiunge na kampuni ya ukaguzi, afanye ukaguzi mwaka mmoja miwili, arudi chuoni kufundisha. Lakini pia kuwahusisha wale wanaotenda practitioners katika mafunzo yetu inasaidia sana. Pamoja na hayo, habari njema ni kwamba tumeona baadhi ya watahiniwa wakifanya vizuri sana. Wapo baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kumaliza CPA yao ndani ya miaka mitatu wakifanya na kufaulu kwa mkao mmoja, single sitting. Inawezekana, inatakiwa juhudi. Jambo la mwisho kabisa, bodi inapenda kuwakaribisha wadau wote katika maadhimisho ya miaka 50 ya bodi. Katika maadhimisho hayo kutakuwa pamoja na mambo mengine na matembezi ya hisani ili kuchangia ununuzi wa vitabu vya uhasibu kwa shule za sekondari. Matembezi hayo yamepangwa kufanyika tarehe 12 Novemba katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kushiriki matembezi, mshiriki atatakiwa kuchangia 30,000 na kushiriki kwenye chakula cha jioni mshiriki atachangia 100,000. Lengo ni kupata fedha kwa ajili ya kununua vitabu vya kugawa katika mashule ya sekondari, vitabu vya uhasibu. Kilele cha maadhimisho haya ya miaka 50 ya NBAA ni Novemba 30 mwaka huu 2022 pale katika viwanja vya kituo cha wahasibu APC Bunju, Dar es Salaam.
Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni sana.
Uko vizuri.
Kwa vizuri.
Hongera sana.
Utaedit kama kuna cha kutoa mta.
Kwa sababu nanili pia nitavipunguza.
Sawa sawa. Maana inakuwa ndefu sana.
Kabisa.
Chukua vipande.
Tutachukua tu zile pointi ambazo zinazotakiwa muhimu.
Sawa sawa. Hamna.
Shukrani sana.
Asante.